Wakati mwingine ni ngumu sana kutambua kama wewe ni imara, hadi kuwa imara kutakavyokuwa ndio chaguo la mwisho ili uweze kuvivuka vikwazo ambavyo vipo mbele yako. Wakati mwingine ni ngumu sana kutambua kama unaweza kufanya jambo fulani hadi kufanya na kufanikiwa kutakavyokuwa ndio chaguo lako la mwisho ili uweze kuvuka hatua fulani katika maisha, na hivyo utatumia nguvu nyingi sana ili uweze kuvivuka vikwazo. Kijana huyu anajulikana kwa jina la Lazaro, kama yule ambaye anapatikana katika Biblia, lakini tofauti yake huyu ni mlemavu. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu Lazaro huyu amewahi kufa mara sita, na katika mara sita zote yeye amekuwa anafufuka. Haijulikani ni kwa nini, lakini alishawahi kurudi na sauti ikisema kwamba bado ana majukumu katika dunia hii na hivyo bado anahitajika sana kutumika katika dunia hii. Ndiyo sauti ambayo aliisikia mama huyu, mama wa Lazaro. Mama yake wa Lazaro anasema kwamba mwanaye ana umri wa miaka 27, mbali na kwamba ukimwangalia ni kama ana umri mdogo zaidi. Hii inatokana sana na ulemavu ambao anao, kwani miguu yake na mikono yake hainyooki, na huu ni mwaka wa 27 toka aanze kupata changamoto hiyo ambayo inamsumbua hadi sasa. Mama Lazaro anasema sana kwamba dunia ni kama imemgeuzia mgongo, kwa sababu anaona ni kama hakuna njia ya kutokea. Maisha yamekuwa ni magumu sana kwake. Mama huyu anasema kwamba baba wa mtoto alimkataa mtoto tangu yupo tumboni, kwani kabla hajajifungua baba wa mtoto alimwambia kwamba watoe ujauzito huo, lakini yeye alikataa, kwani aliamini kwamba mtoto huyu atakuja kumsaidia hapo baadaye. Mbali na ulemavu huu bado hajutii, kwani ni mwanaye na hawezi kumwacha na atazidisha upendo. Mama huyu anasema kwamba mwanaye ni ngumu sana kula chakula, na hata hivyo hichi ndicho kilichokuwa kinasababisha hata afikie umauti katika siku hizo ambazo alikuwa anafariki. Mama huyu anasema kwamba katika umri wa miezi miwili wa ujauzito wake, mume wake aliondoka na kisha aliiacha familia hii ikiwa na watu wawili, yani mama pamoja na mtoto. Ndipo maisha haya yakaendelea, kwani yeye anasema kwamba mume wake alivyomwambia kwamba atoe mimba hiyo, yeye aliona kwamba haifai na dunia hii itamuona kama yeye ni mtu ambaye hana akili, na hivyo aliamua abaki na ujauzito huu, kisha akapata mtoto huyu. Wakati huo alienda hospitali kwa ajili ya kuangalia tatizo la mwanaye, lakini kila alipokuwa anaenda madaktari walikuwa wanamhamishia katika hospitali kubwa ambazo yeye alikuwa hana uwezo nazo, na hivyo ilimlazimu yeye arudi nyumbani, kwani alikuwa hana hela ambayo ingeweza kumsaidia katika matibabu. Wakati wa kurudi nyumbani, mama huyu anasema kwamba alikuwa anatafuta kila namna aweze kupata pesa ili aweze kumtibu mwanaye, lakini alikosa pesa hiyo, na hivyo alikuwa anarudi katika hospitali zile ambazo ni za kawaida. Lakini wakati akifika pale, walikuwa tena wanamhamishia katika hospitali kubwa ambazo yeye alikuwa hazihitaji kutokana na kukosa pesa. Siku moja mama huyu anasema kwamba alimkuta mwanaye tayari ni kama ameshafariki, na hivyo alienda kuwaita watu au majirani waende wakashuhudie, na walipoenda waligundua kwamba mtoto yule tayari ameshafariki, japokuwa na umri wa miaka 27. Baada ya hapo walipanga mazishi katika siku ya kesho yake, lakini ilipofika siku ya mazishi, wakati wanampeleka mtoto yule katika kaburi lake, wakagundua kwamba kijana huyu anakohoa, na hivyo waligundua kama hajafariki. Watu wengi walikimbia wakiogopa ni nini kinatokea, kwani waliamini tayari amefariki. Na hivyo mama yake aligundua kwamba mwanaye hajafariki na alifurahi sana, mbali na kwamba mwanaye ana ujauzito na kwamba watu wengine walimkimbia. Lakini haikuchukua muda mrefu sana tangu warudi nyumbani mtoto huyo kufariki, kwani walivyorudi tu hawakukaa sana na mtoto huyo tayari alifariki tena, na wakaamua sasa wakae siku 6 ili waweze kumsubiria mtoto huyu aweze kurudi. Lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba katika siku hizo 6 hakuweza kuzinduka. Lakini siku ya mazishi ilivyofika ndipo mtoto huyu alikohoa tena, na kisha wakagundua kama mtoto huyu bado hajafariki, na hivyo alipata furaha. Na hiyo ikatokea tena kwa mara ya 3, mara ya 4, ya 5 pamoja na ya 6, kwamba kijana huyu akifariki anarudi tena duniani. Baada ya hayo, wanajamii wameona kama mtoto huyu tena amekuwa ni kitu kibaya, na hivyo wamekuwa wakimshauri mama huyu amuue mwanaye, kwani hata wanajamii hawamuhitaji tena kutokana na hali ya kwamba anakufa na kufufuka. Hii wanadhani kwao ni kama mkosi. Katika kijiji hichi wanafahamu baba wa mtoto ni nani, na hata hivyo familia ile ambayo ndiyo ilimfanya mama huyu awe na mtoto imekataa kabisa kwa kumwambia kwamba mama huyu yeye alikataa kutoa ujauzito, sasa ahangaike na mwanaye hivyo hivyo kwa sababu yeye amezidi ubishi. Na hii ndiyo inayomfanya hadi sasa mama huyu aendelee kupambana huku na kule ili aweze kumsaidia mwanaye. Katika miaka 20 mtoto huyu amekuwa hajawahi kutoka ndani, na hii ndiyo ilikuwa mara yake ya kwanza, kwani kutoka nje kwake watu wamekuwa wakimuona vibaya, na mara nyingi hata akiwa anaenda kufanya shughuli zake za kilimo huwa anamfungia mtoto huyu ndani, kwani anaamini watu hawampendi, wanaweza wakampatia sumu ambayo inaweza ikayaondoa maisha yake moja kwa moja, na yeye anampenda. Mtoto huyu hawezi kufanya jambo lolote kwa yeye mwenyewe, na kila kitu anamtegemea mama yake, au kila kitu anamaliza hapo hapo, na hivyo mama yake ndiye anayemsaidia katika namna yoyote. Unavyomuona hapo, mtoto huyu ana ulemavu katika kichwa chake pamoja na miguu ambayo hainyooki wala mikono, na muda mwingi anashinda akiwa amelala na hajawahi hata kutembea hata siku moja tangu utoto wake, na sasa ana umri wa miaka 27. Kijana huyu mwenye umri wa miaka 27 amewashtua watu wengi sana katika jamii, kwani hajawahi kuzungumza katika miaka yake yote hiyo, na wakati huu haoneshi hata dalili kwamba anaelekea kuzungumza, kwa sababu hata umri wake umesogea. Kutokana na jinsi ambavyo amekufa mara 6 na kufufuka mara zote, watu hawadhani kwamba ipo siku atafariki kifo cha kawaida. Wanadhani kwamba ipo namna ambayo yeye anaweza kafariki moja kwa moja, tofauti na ambavyo wanafariki watu wengine, kwani imeshamtokea mara 6, amefariki kama wanavyofariki watu wengine na hakuweza kufa moja kwa moja. Mama yake bado ana matumaini kwamba akipata pesa atampeleka mwanaye hospitali kwa ajili ya kwenda kumfanyia matibabu na kumnyoosha miguu yake ambayo imekuwa imejikunja kwa miaka yote, kwani muda wote anategemea mgongo kuegamia, hawezi kukaa, muda wote yeye ni kulala, utafikiri ni mtoto mchanga japokuwa ana umri wa miaka 27. Kweli yasikie matatizo ya mtu, lakini yasikukute wewe. Mama huyu amekuwa akiishi bila mume kwa muda wote ambao amempata mtoto huyu, tangu ujauzito wake wa miezi 2 mume wake alivyokimbia hadi leo bado anaishi yeye pamoja na mwanaye. Hana msaada wowote ambao anaweza akaupata wakati anaweza kumhamisha mwanaye kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na hata hivyo ingekuwa ni rahisi sana wakati anafanya kazi aweze kumpakia mwanaye kwenye baiskeli na aweze kwenda naye na kisha arudi naye, Kwani tabia hii ya kumfungia mwanaye, anahofia siku moja anaweza akakutana na changamoto ya kuumwa na kisha anaweza akapoteza maisha, na hivyo anatamani siku moja aweze kununua baiskeli ya kutembelea. Maisha yamejawa na machungu mengi ambayo huwezi ukayasikia kama hautaweza kuchunguza na kufahamu matatizo ambayo yanawakuta watu wengine. Hii ni Billionaire TV, usisahau kusubscribe, kulike na kuacha komenti yako. Asante, tunakutakia wakati mwema.